Jina langu naitwa Wilbrod Ndunguru, ni afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Rukwa. Ni kweli kumekuwa na matukio ya hujuma katika miundombinu ya shirika hususani inayosababishwa na moto. Kiuzoefu kidogo ni kipindi kama hiki cha kiangazi ambacho watu wanakuwa wanaandaa mashamba yao. So kumekuwa na tabia watu wanapokuwa wanaandaa mashamba yao kwa njia ya kuchoma moto, ule moto unapelekea kuungua kwa nguzo. Nafikiri tukio la kwanza limeshatokea sasa maeneo ya Muze kule Uzia. TANESCO tumejipanga kwamba watu wote watakaoonekana wamehusika katika uchomaji nguzo, kwamba moto umeanzia katika shamba lako, watafikishwa katika vyombo vya sheria. Tukio kama hilo ni makosa ya kuhujumu uchumi na adhabu zake mara nyingi sana ni kifungo tu, wala hakuna faini. Ni kifungo tu, wala mtu asitegemee kwamba nitachoma nguzo afu baadaye nitalipa faini then nitakuwa nje. Adhabu zake mara nyingi ni kifungo. So niwaombe wananchi ambao wako jirani na wenye mashamba ambayo yako jirani na miundombinu yetu waelewe kwamba wao ndio walinzi namba moja ya miundombinu yetu. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Rukwa ambao wanafanya shughuli za kibinadamu karibu na miundombinu wawe wa kwanza na watambue kwamba wao ndio walinzi namba moja wa miundombinu yetu, na endapo wataona kwamba kuna kiashiria cha kuhujumu miundombinu yetu kwa namna yoyote ile, basi wasisite kuwasiliana na uongozi wa TANESCO mkoa, na niwahakikishie tu kwamba taarifa zao ni fiche na taarifa zao sio bure. Ni lazima watapata zawadi kulingana na kila mtu, kulingana na taarifa yake aliyoitoa.
Maeneo hayo yana uwekezaji mkubwa sana na watu wanategemea sana huduma hii ya umeme ili kujipatia kipato. Watu wanalima kule mpunga, kwa hiyo wanategemea mashine zile kwa ajili ya kusaga mipunga yao ili waweze kufanya biashara. Lakini kuna kilimo cha mahindi, watu wanategemea pia umeme kuchakata mahindi yao ili wafanye biashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinategemewa sana, sio upande huo tu wa biashara, hata katika afya zetu vile vile. Hospitali zinategemea sana umeme. Kwa hiyo unapokuwa umefanya tukio kama hili, watu wamekosa umeme kwa muda wa siku 3, siku 4. Kuna upande wa elimu pia, watu wanategemea watoto wasome kwa kutumia mwanga wa umeme. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimepotea hapo katikati. Umeipatia hasara serikali, lakini umeipatia hasara shirika, lakini hata wananchi pia umewapa kipindi kigumu sana kwa wakati huu ambao wamekosa umeme kwa muda wa siku 3, siku 4. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi, kwa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa serikali za vijiji na viongozi wengine wote, tushikane mkono pamoja ili tuweze kutunza miundombinu yetu. Unapoona kuna mtu yoyote au yani anaweza akafanya tukio hili au unamuhisi, tafadhali utoe taarifa katika ofisi zetu.
Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa na hususan Kalambo, wakati wanaandaa mashamba wahakikishe wanapalilia katika lile eneo la nguzo, ili hata hapo wanapochoma moto zile nguzo zisiweze kupata madhara, kwa sababu hii miundombinu ni ya serikali, lakini ni ya wote sisi wananchi tunapaswa kuilinda, kwa sababu pesa zinazotumika ni kodi zetu sisi wananchi. Kwa hiyo unapochoma nguzo haumkomoi TANESCO, hauikomoi serikali, unajikomoa hata wewe mwenyewe, kwa sababu zile ni pesa za wananchi, na unapochoma nguzo utasababisha umeme ukatike na madhara yatakuwa ni kwa kila mtu. Kwa hiyo tuzilinde nguzo zetu na tulinde rasilimali zetu, tuwe wazalendo.
Binafsi kwanza naona nasikitika kwamba ni kitendo kibaya sana wananchi wanaochoma nguzo za TANESCO. Unavochoma nguzo moja, jua kuna mahali umeme unakwenda kukatika. Wakati huo huo ule umeme ile nguzo unaokuwa unaichoma kuna sehemu za kusababisha madhara, tukapata milipuko katika nyumba, vitu vikaungua huko ndani, lakini unasababisha ule mzunguko wa uzalishaji wa mzunguko wa viwanda kuendelea kufanya kazi zake unashindwa. Lakini mimi nipende kusema kwamba wale wote wanaofanya mambo, wanaochoma nguzo waache, lakini pia sheria ichukue nafasi yake. Ina maana ni mtu ni sawa kwamba uko kwenye nyumba hiyo hiyo, unatoa tofali kwenye nyumba hiyo hiyo, vitu vingine utaishije sasa? Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema ni kwamba tuwapige marufuku hawa watu, tuwakemee vikali, na sisi wananchi tulinde hizo nguzo.